Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please ukawe ni mgeni, so like, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Siku zote huwa unaambiwa kwamba usifanyie excuse me, usimfanyie mwenzako kitu kile chenye wewe haungetaka kufanyiwa. Nataka niwawekee hii picha mtizame ya huyu mwanadada mahali alipokuwa analala akiwa hapa Saudi Arabia guys, inahuzunisha kwa kweli. Niliwaambia katika hizi nchi za Gulf kuna mtu unaweza ukampata amepata mahali pazuri, analala mahali pazuri, na kuna wale wenye mtu unampata amewekwa store tena mahali kwenye ka mattress. Ha? Mattress aliyoipewa ni kapapariko kenyewe hivi, na sasa hapo ndo kila kitu. Na kuna wale wenye wanalazwa hata ndani ya choo guys, ha? Lakini anavumilia kwa sababu ya kukamilisha yale malengo yake. Guys, nataka muangalie hii video vizuri, itawafundisha kitu. Kuna huyu mwanadada mwenye alikuja huku ili apate pesa zake ajipeleke university na zingine asaidie wazazi wake. We, pale mahali kwenye alikuwa analalishwa na huu msimu wa baridi kwenye floor guys, kwenye floor, yani hii baridi yenye saa hii iko, Mtu unahitaji blanketi, heavy heavy blanket, lakini ukiangalia pale mahali kwenye anawekwa, pale mahali kwenye analala, unaangalia vizuri, unajiuliza kwani kulikuwa kunalala mnyama ha? Lakini kwa sababu anajua ninahitaji nini. Guys, niliwaambia kwamba ukijua kile kilichokuleta ama kile unachokihitaji katika hii nchi, hata upewe matusi ya aina gani utavumilia. Hata uambiwe ulale wapi, bora hakutakudhuru, utavumilia, ili mradi upate kile unachokihitaji. Guys, mwanadada akawa anateseka, ana struggle hiyo yote, anatuma pesa. Mamake ni mtu mzima, hana uwezo, akawa anamtumia sister yake, akawa anamtumia sister yake amuwekee, kwa sababu ndo nimejua, ndo niliwaambia kwamba guys, usiwahi amini mtu yoyote na pesa yako. Hata Kaini mwenyewe alimuua Habel na alikuwa ni bradhake watoka nitoke. Kaini, kuna ile nyimbo inasema Kaini Habeli, hiyo nyimbo ni ya Kigiriama inasema Kaini Habel yuko wapi? Lakini akajibu akasema haujaniweka mulinzi wa Abel. Kama Abel mwenyewe alimuua ndugu yake mwenyewe. Abel ndo alouawa. Kaini Habel yuko wapi? Kaini alimuua Habel na alikuwa ni bradhake wa pekee, ni bradhake watoka nitoke. Usiwahi amini pesa yako kwa mtu yoyote, wala usiwahi amini hata kama ni bradhako mmezaliwa nyote, usiwahi amini. Pesa ni shetani. Niliwaambia pesa ni shetani guys. Wakati mtu haujampatia ile pesa, kunakuanga na maneno matamu sana, lakini once mtu ameshikilia ile pesa, unaimagine wewe katika maisha yako hujawahi kupigwa na 100,000 kwa ghafla eh? Saa hii unapigwa kwenye mkono 100,000, imeingia kwa account. Usipokuwa na utu, usipokuwa na ubinadamu, Ile pesa ya mwenzako unaitumia vibaya na unaimaliza yote. Mwah. Hope umenielewa guys. Hope umenielewa. Ndio mimi huwa nasema afadhali ufungue before usafiri, ufungue your account, kwa sababu huyu mwanadada angefungua akaunti yake akuwe ile pesa anajiwekea mwenyewe, hangeenda kukutana na hii yenye ameikuta, kwa sababu hivi venye alifanya ni hasira ndo ilimsababisha guys kufanyia mwenzake hivi. Unaimagine umekaa huku for 4 years ili uweze kupata pesa na wewe na ujiendeleze university yako. Tamanio lake lilikuwa ni kutimiza lile lengo lake. Guys, kama mtu unatamani kukuwa daktari, utang'ang'ana juu chini ili ukuwe daktari. Masomo hayaishi guys. Wengine wanasema kwamba ukizeeka, no, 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 no. Unaweza kuwa unasoma na pesa ikuishie ya kuenda university na usafiri ukuje. Huyu mwanadada alifanya kitu ya maana, akaona mimi kuliko nikajiuze kwa wanaume, nikajishushe thamani, afadhali niende nikakuwe timu strong, nipambane, nipambane, nipambane niweze kupata pesa ya kujiendelezea maishani, niweze kusaidia my family, niweze kumsaidia mamangu, niweze kusaidia hawa ndugu zangu walioko nyuma wenye wananitegemea. But kwa sababu hakufungua akaunti, ndio maana guys akamwamini yule dadake wa pekee ambaye wamezaliwa ni wasichana wawili na vijana watatu. Akasema kwa sababu hao wengine ni wadogo, huyu dadangu ndo ataniwekea pesa. You know what my people, kile kilichoendelea, Alikaa hiyo miaka yote kwenda Kenya hakuna shilingi, hakuna hata shilingi. Kila akijaribu, kwanza hiyo siku yenye tu alishuka, alienda akapata dadake hayuko. Kumuuliza mamake, anamwambia dadako hapa nyumbani hakai. Yaani kumbe ule wakati wenye anamtumianga hizo pesa, Hapo ndo sasa alianza kuwa high class ya kwamba hakai nyumbani, hali mboga za majani guys, eh? Hali murenda, hali managu. Na ukumbuke before mwenzake asafiri alikuwa anakula hizo mboga, lakini kwa sababu sahii dada yake anamtumia pesa badala amwekee, akaanza kuziharibu pesa za mwenzake. Mwenzake kurudi kwa akaunti hakuna hata shilingi. Unaimagine good 4 years umejiwekea, hiyo ni miaka 4 umewaste. Umekubali kukaa huku ili ukifika kule ukajiendeleze, unapata pesa yako imeliwa guys. Hebu nataka muangalie kile yule mwanadada chenye alienda akakifanya kwa sababu ya hasira, kwa sababu ya moyo wa huzuni, kwa sababu akiangalia pale mahali kwenye alikuwa analazwa, kwa sababu akiangalia yale majina aliyokuwa anaitwa huku, huku hakunanga majina mazuri yenye unaitwa huku. Kama ni mama wewe utaitwa na jina lako, tena utaambiwa Sara, utaambiwa fanya. Yani unaimagine mtoto wa 2 years ama 3 years anakucommand na hauwezi ukamjibu. Kwa sababu gani? Ulikuja huku ni wewe unahitaji, si yeye anakuhitaji. Wao wataleta mwingine hata, lakini wewe sasa inabidi unanyenyekea, eh? Unaambiwanga kunyenyekea, unanyenyekea ili uweze kukipata kile unachokihitaji. Halafu unaingia Kenya hivi unapata pesa zako zote zimeliwa. Ndio maana huyu mwanadada guys akaenda akafanya hivi, maana huyu dadake alikuwa anampitisha huku, anamwambia ho, ziko benki, ziko benki, ziko benki. Kwa sababu ya roho ya uchungu akaenda akakifanya hiki, akasema kwamba kama basi kweli dadangu pesa amezikula, nataka adhihirike. Hebu angalia aibu hiyo dadake yenye anaipata guys. Hebu angalieni hiyo video yenye huyo dadake ana we. Mwisho wa hii maneno, usiwahi amini mtu yoyote na pesa yako. Pesa ni shetani, pesa ni shetani. Do not trust anyone with your money my people.